Afisi za mamlaka hiyo na kuwakamata maafisa waliohusika katika kulisajili gari lililotumika katika shambulizi la kigaidi katika mkahawa wa Dusit yapata majuma matatu yaliyopita. Duru zinaarifu kuwa miongoni mwa maafisa waliokamatwa ni wakurugenzi wakuu katika mamlaka ya NTSA. Grace Kuria anatufungulia taarifa zetu na taarifa hiyo.
Tulipofika katika majengo ya NTSA katika mtaa wa Upper Hill hapa Nairobi, taswira ilikuwa tofauti na siku za kawaida. Lango kuu la kuingia katika majengo ya NTSA lilikuwa limefungwa. Hii ni baada ya taarifa kuibuka kuwa polisi wa kupambana na ugaidi wamepanua nyavu zao kuwanasa wahusika katika shambulizi la kigaidi katika mtaa wa 14 Riverside wiki tatu zilizopita. Hapa maafisa wa NTSA walionekana kujikuta mashakani. Miongoni mwa maafisa waliokamatwa ni Augustine Mulwa Musembi aliyehusika katika kupeana nambari ya usajili ya gari nambari KCN 340E lililotumika na magaidi katika shambulizi hilo.
Find that the application has merit and is thus allowed as prayed. The respondent will be detained in police custody for 30 days pending the conclusion of investigations. The matter will be mentioned before the duty court on the 1st of March 2019.
Musembi anakabiliana na mashtaka ya kusaidia katika kutekeleza ugaidi na angali anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea. Duru zimearifu KTN News kuwa miongoni mwa maafisa waliokamatwa ni wakurugenzi wa ngazi ya juu katika NTSA ambao wanahojiwa na polisi. Mojawapo wa magari yaliyotumika katika shambulizi hilo la kigaidi lililosababisha vifo vya watu 21 lilipatikana katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Ilibainika kuwa gari hilo lilikuwa na nambari ya usajili sawia na gari lingine, tofauti tu ikiwa ni rangi, ikizingatiwa kuwa kisa hicho sio cha kwanza.
Uone vile wanapita wakiwa na kazi mbaya.
Huku haya yakijiri katika lango kuu la NTSA, wananchi waliojawa na hamaki kwa kukosa huduma walielezea hasira zao.
Kama kazi inayofanywa ifanywe ile masaa inayohitajika, lakini hatuwezi simamisha Kenya sababu la jambo limetokea.
License yangu ndio jembe yangu na kesho ina expire. Na hapa nimekuja mlango imefungwa, hatufai kuingia huko, na sisi ndio tunalipa ushuru, eh? Sasa tunashindwa, tutajua ukweli iko wapi? Kesho nikiendesha gari nishikwe na polisi, mimi nitatembea hata na rungu. Sasa polisi akinishika tukabiliane, si ndio?
Kufikia sasa mamlaka hiyo haijatoa taarifa yoyote kuhusu tukio hilo la leo. Grace Kuria, KTN News.